Tunataka tuongelee kuhusu ghala ya maombi, ghala ya maombi, ghala ya maombi. Kwa kila Mkristo aliyeokolewa, kwa kila Mkristo aliyeitwa, ameitwa kuwa mwombezi. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Hata kabla hujaanza kuhubiri Injili, kabla hujafika huko nje uanze kuambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe, kitu cha kwanza ni kuwaombea. Na ndio maana tumeona Marko 1:35, hata alfajiri na mapema Yesu alitafuta mahali akaomba. Alikuwa anaombea nini? Alikuwa anaombea huduma yake. Na ndio maana kila mahali alikokwenda alitenda miujiza, ishara na miujiza zilikuwa pamoja naye. Ina maana kama Yesu angekuwa ni mfanyabiashara, angeamka alfajiri na mapema na kuanza kuombea biashara yake. Kama Yesu angekuwa ni mfanyakazi, angeamka alfajiri na mapema na kuanza kuombea kazi yake. Kama Yesu angekuwa ni mume, angeamka asubuhi na mapema na kuanza kuombea familia yake, watoto wake, mke wake. Kama Yesu angekuwa ni mkuu wa idara yoyote, angeamka asubuhi na mapema akaanza kuombea hiyo idara anayoiongoza. Idara nyingi leo, maeneo mengi leo tuna fujo na migogoro. Kwa sababu gani? Hakuna mwombezi kwenye hizo idara, kwenye hizo ofisi, kwenye familia. Na ndio maana Ezekiel 22:30 anasema, nikatafuta mtu, nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka katika boma, nami sijaona, nami sijaona. Ni jambo la kusikitika, la kusikitisha kwamba Mungu anapotafuta mwombezi kwenye familia yako, kwenye ukoo wenu, anakuta hakuna mtu anayeombea. Na ndio maana ukoo mzima umepigwa na roho ya ulevi, umepigwa na vifo vya ajabu ajabu, umepigwa na maroho ambayo watu unashangaa yametoka wapi, kwa sababu hakuna mwombezi aliyesimama, aliyesimama. Tumeona kwenye kitabu kile cha Kutoka 17 ule mstari wa 11 hadi 12, tunaona Musa mwenyewe alisimama kama mwombezi wa Israeli wakati Yoshua anaongoza mapigano dhidi ya Waamaleki. Waamaleki waliinuka, walikuwa na nguvu, lakini kwa sababu Musa alikuwa mwombezi, aliinua mikono yake. Maandiko anasema alipoinua mikono yake, Israeli wanashinda, Israeli wanashinda, Israeli wanashinda, Israeli wanashinda. Mikono yake ikishuka, Israeli wanapigwa. Sasa palikuwepo na watu na wenyewe ambao wakagundua siri, wakasema huyu ndio ushindi wetu, atakiwi mikono yake kuishusha chini. Huri na Haruni wakainyanyua mikono ya Musa, wakasema hii mikono ya Musa iendelee kuwa juu mpaka tushinde vita. Na kweli maandiko anasema walipoishika mikono ya Musa, Musa mikono yake ikaendelea kuwa juu. Yoshua aliyekuwa anaongoza mapambano mstari wa mbele, wakashinda, wakawashinda Waamaleki. Ulimwengu kuna vita vingi pasipo waombezi, pasipo waombezi. Neno la Mungu ndugu yangu limesikika, limehubiriwa. Kuna watu hata wakilewa wanalewa na maandiko. Kuna watu hata wakilewa wanaimba nyimbo hizo za vitabu vya makanisa yao, wanaziimba vizuri kabisa, lakini wako kwenye vifungo vya giza, wapo kwenye vifungo vya nguvu za giza. Roho pekee ambayo inaweza ikawatoa kwenye vifungo hivyo ni kupatikana mwombezi ndani ya kanisa, mwombezi ndani ya nchi, mwombezi ndani ya familia, mwombezi ndani ya ofisi, ndani ya biashara. Masoko mengi unakuta wengi, asilimia kubwa ushirikina, kila mtu ameweka kauchawi kake, kila mtu ameweka kauchawi kake. Sasa jifikirie kama soko tu moja, tuchukulie mfano huu, ni mfano tu. Kwa mfano kama Samunge, tuseme kuna wafanyabiashara 1,000, kama wote tuseme hawajaokoka, huo ni mfano tu. Kama wote hawajaokoka, kila mmoja anakuja na kamiungu kake, anakuja na kamiungu kake, alafu wewe pale uko peke yako tu mwombaji, nakwambia inakuwa ni vigumu kupenya. Lakini pakiwepo na waombezi wengi wanaombea soko la Samunge, ya kwamba watu wafanye biashara katika usafi, katika utaua, kila mmoja atapata riziki, kila mmoja atapata riziki.
Kila mmoja atapata riziki yake, maana Mungu wetu ni Mungu wa baraka, anambariki kila mmoja sawasawa na mvua inavyonyesha, inawanyesha watu wote, wema na wabaya, wema na wabaya. Kwa hiyo Mungu bado anatafuta mwombezi, na maombi yamebeba hazina yako, maombi yamebeba hazina yako, na mahali palipo na hazina yako, hapo ndipo palipo na moyo wako. Kitabu kile cha Mathayo 6, kitabu kile cha Mathayo 6, mahali palipo na hazina yako, hapo ndipo palipo na moyo wako. Mathayo sura ya 6 na mstari wake ule wa 19 hadi 20. Mathayo 6:19 hadi 20. Maandiko anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Manake ni nini? Usijiwekee hazina kwenye vitu ambavyo vinaharibika. Mwombaji, mtu ambaye anajua kuomba, anajua mahali pa kuweka hazina yake, pa kuweka hazina yake, pa kuweka hazina yake, mahali ambako nondo na kutu haviwezi kufika. Bali jiwekeni hazina yenu mbinguni, kusikuharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa hiyo maombi yetu tunayapeleka mbinguni kila siku, tunayapeleka mbinguni kila siku. Tunamwambia Mungu okoa Tanzania, Mungu okoa Lemara, Mungu okoa Daraja Mbili, Mungu okoa familia yangu, Mungu okoa uzao wangu, Mungu okoa ofisi yetu. Geuza, tumechoshwa na machafuko ndani ya ofisi, tumechoshwa na machafuko ndani ya mitaa yetu, tumechoshwa na roho za uchawi. Angamiza wachawi, angamiza ulevi, watoto wetu wanateketea. Unapeleka hayo maombi mbinguni, hazina yako. Mungu anaanza kunyesha mvua ya majibu ya maombi. Unashangaa vijana walevi wanaacha ulevi, unashangaa wamama walevi wanaacha ulevi, unashangaa watu ambao kuna ukoo zingine kila ukifikisha miaka 50 mtu anakufa, hawavuki zaidi ya 50. Kwa sababu gani? Laana ilisimama pale. Hiyo laana inaondolewa, hiyo laana inavunjwa. Maana maandiko yanasema nayo nila itaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu umetia mafuta maombezi, nila zote zinavunjwa, nila zote zinavunjwa, mateso yote yanavunjwa, mashtaka yote yanafanyaje? Yanavunjwa. Na ndio maana anasema mstari ule wa 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Ndugu yangu, nakuuliza asubuhi ya leo, nakuuliza siku ya leo, moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Hazina yako iko wapi? Katika mwezi wetu huu wa upako wa gara, hebu ijaze, jaza moyo wako na roho ya maombi, jaza moyo wako na roho ya maombi, ili hazina yako isipunguke, hazina yako isipunguke. Maana kitabu cha Warumi 8:26, Warumi 8:26, usizani kwamba unaomba peke yako. Yesu naye anatuombea, Roho Mtakatifu naye anatuombea. Warumi 8:26, maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkikwa. Maana yake nini? Roho wa Mungu ndani yetu pia anatusaidia kuomba. Unapoamua kuomba, unapoamua kuomba kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya familia, nakwambia hata kama mishale itakuwa mikubwa, kuna Roho wa Mungu ndani yako, kuna Roho wa Mungu ndani yangu. Atasimama pamoja na wewe, atasimama pamoja na mimi, ataomba pamoja na mimi, atalia pamoja na mimi, ataugua pamoja na mimi, mpaka familia zetu ziokolewe, mpaka watoto wetu waokolewe, mpaka mitaa yetu ikombolewe, mpaka nchi yetu ikombolewe, mpaka viongozi wetu wakombolewe. Kwa sababu gani? Anasema yuko mtu anayenitafuta, yuko mtu anayenitafuta. Maana ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watanitafuta na kuziacha njia zao mbaya, anasema ndipo nitasikia maombi ya watu waombapo, wayaombayo mahali hapo. Kwa hiyo Mungu hawezi kusikia kama tusipogeuka na kuziacha njia zetu mbaya na kumrudia yeye. Hebu ipokee hiyo.